Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee swala za aina tatu. Swala za aina tatu zina faida kubwa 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 sana ambazo watu wengi tumezidharau, watu wengi tumeziacha. Swala ya kwanza kabisa ni sunnatul udhui. Sunnat al-udhu. Nani leo anaswali sunnatul udhu? Kila mmoja leo kaipuuza sunna hii, wala hana habari nayo. Na pengine mwingine leo ndo anajua kama kuna sunnatul udhu. Hawezi, yani haijui, haifahamu, hatuelewi. Sunna hii alikuwa anaiswali sana sahaba wa Mtume anaitwa Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah, Mtume alisikia viatu vyake, alisikia viatu vyake wapi? Peponi. Alisikia kabisa vya Bilal ibn Rabah, anaambia huyo ni Bilal ibn Rabah. Mtume akamuuliza, nimesikia Bilal ibn Rabah unatembea wewe katika pepo, nasikia viatu vyako peponi, inakuwaje? Amali gani unaifanya Bilal ibn Rabah? Akamwambia ni hii swala ambayo Bilali hajaacha katika maisha yake, siku zote alikuwa anadumu na kuswali sunnatul udhu. Ndugu yangu, sunnatul udhu ni rakaa mbili. Kisha tawadha udhu wako tayari, unaingia msikitini, unasema usalli sunnatul udhu rakataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Lakini Waislamu wengi sana tumeiacha, tumeidharau swala hii. Bilal ibn Rabah mpaka anaonekana peponi kwa ajili ya swala hii ya sunnati al-udhu. Kwa hiyo ninachokuhusia ndugu yangu, hii swala usiache, ishike, ifanye kazi. Huenda ukawa unaswali sana swala za faradhi, siku ya kiyama zikawa mufrisi zote za faradhi, ikakusaidia sunna na hali kama hiyo. Ni ya kwanza. Lakini ya pili, kuna sunnati duha. Sunnati adhuha. Hii duha kuna muda wake maalum ya kuswaliwa, ni pale linapochomoza jua, linapoanza kuchomoza jua. Likichomoza jua, subiria kama robo saa hivi, pale ndio inaanza sunnati duha, ambayo ni rakaa mbili ama rakaa nne mpaka rakaa nane. Hii inaswaliwa kuanzia inapochomoza jua, bi maana robo saa baada ya kuchomoza jua, inakwenda hii kwa saa zetu za Dar es Salaam mpaka kwenye saa 5 na dakika 50 ama dakika 55. Lakini Mtume Muhammad kasisitiza kwamba inapendeza zaidi, yani uiswali swala hii majira kwenye saa 3:30, saa 4, saa 5, pale inakuwa ni bora na ni nzuri zaidi swala hii. Swala hii ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida yake, mwenye kuswali rakaa mbili za sunnati duha ni sawasawa ametoa sadaka 360. Mwenye kuswali sunnati duha rakaa mbili ni sawasawa mtu huyo amefanya ibada ya hija na amefanya ibada ya umra. Kwa mwenye kuswali rakaa ngapi? Rakaa nne za sunnati duha. Tujiulize Muislamu, mimi na wewe tunaswali swala hii? Mimi na wewe tunaifahamu hii Sheikh? Hatuna habari nayo. Leo zimeachwa kabisa ibada kama hizi, watu hawana habari nazo, hawana mpango nazo, wala tushughuliki nazo, lakini zina faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni swala ya pili Muislamu nimekupa, watakiwa tuiswali inshallah kama alivyo. Lakini sunati duha hii ina uradi wake, ina uradi wake. Kwa maana ukimaliza kuswali sunati duha utasoma uradi ufuatao Muislamu, na huu kaufundisha Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sema Rabbi ghfirli wa arham wa anta arhamar rahimin. Rabbi ghfirli wa arham wa anta arhamar rahimin. Rabbi ghfirli wa arham wa anta arhamar rahimin. Hiyo ndio uradi wa sunnati duha. Baada ya kutoa salamu, basi utasoma uradi huo ambao kauelekeza na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio uradi wake. Lakini si vibaya baada ya kusema rabbi ghfirli wa arham wa anta arhamar rahimin, ukamalizia maneno haya astaghfirullah alladhi la ilaha illa Allah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa Allah wa atubu ilayhi. Ukafanya hivyo, astaghfirullah alladhi la ilaha illa Allah wa atubu ilayhi, ukaipiga hiyo mara ngapi? Mara tatu au mara 10, Allah akipenda. Hii ni sunna ya pili katika zile sunna ambazo Waislamu wengi tumeziacha, tumezipuuza, tumezidharau. Lakini ya tatu kabisa ni sunnati zawar. Zawar hii Inaswaliwa jua linapopinduka. Tumekatazwa Waislamu kuswali jua inapokuwa kati. Jua kwa kati, yani maana yake ule muda ukisimama kile kivuli chako na kikanyaga pale jua liko kati. Lakini jua likipinduka utaona kivuli chako kinaanza kukuacha. Yani kwa mfano kwa sasa Dar es Salaam hapa kuanzia saa 6:15 mfano kwenda mpaka ama saa 6 dakika 20 hivi kwenda mpaka kwenye saba kasoro pale. Pale pana sunnati inaitwa azawar. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yusallu, alikuwa anaswali sana mtume hii sunna ya duha, alikuwa anaiswali sana sana mtume, na si mtume, hata mama Aisha alikuwa anaiswali sana hii sunna ya duha, ya zawar. Maswahaba akamuuliza mtume kwa kuonekana kwake anaswali sana sunna hii, akaulizwa, je, sunna hii ikoje? Mbona tunakuwa unaswali sana? Majibu ya mtume akasema, muda ule milango ya mbingu inakuwa wazi, milango ya pepo inakuwa wazi. Kwa hiyo napenda amali zangu zichukuliwe wakati ule, wakati milango ya pepo iko wazi, milango ya mbingu iko wazi. Ndo faida ya kuswali sunnati zawari. Bimaana ukiswali swala hii sunnati zawari, kama utaomba dua hata kwa lugha yako Kiswahili, milango ya pepo iko wazi, milango ya mbingu iko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa haraka sana kujibu na kupokea dua yako. Insha Allah, Muislamu, itumie hii sunnati zawar, itumie hii sunnati zawar katika muda huo kuswali Muislamu. Baada ya swala, kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.